Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. E bwana Nasibu Abduli alimaarufu kama Chibu Dangote.
Kwenye HAS_BILLION. Has billion.
Hii ni zaidi ya show, yani ameamua kufanya kufuru kwa kile ambacho anakifanya hapa Kahama nchini Tanzania. By the way, kama ufahamu kwamba show tayari imeshaandaliwa. Diamond Platnumz anashuka hapa kwa kutumia helicopter na ambacho amekiandaa na helicopter ambavyo wameiandaa safari mpaka itimie ni hatari. HAS_BILLION na kusogezea hii story moja kwa moja tukiwa hapa ndani ya HBTV, na the whole story ni kuhakikisha kwamba ina cover kila engo ya kila ambacho Nasibu Abduli amekiongea sekunde chache ambazo zimepita. So unachotakiwa kufanya right now this time around, hakikisha kwamba umetune in hapa ndani ya HBTV. Hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na hakikisha pia umebonyeza alama kikengele, kwani mikazi yangu ni moja tu kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town, especially ile ambayo inaendelea right now kule Kahama, ambapo kwa sasa ndo kamera ya HBTV ilipotua. So naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, and this is how the story begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hivi sasa niko njiani, na kwa kuthamini mapenzi na support yenu kwangu, licha ya msafara wa magari nimechukua pia na helicopter ili walau kuwafikia hata wale walio maeneo ya mbali zaidi kwa ajili ya kuwapa mkono wangu wa Idi. Na hivyo ndivyo vituo ambavyo helicopter itasimama kwa ajili ya kuwasalimu na kuwapa mkono wa Idi. Hii ndo listi kamili ambayo Nasibu ama Chibu ama Diamond Platnumz ameiorodhesha kama listi ya sehemu ambazo atatua wakati anaelekea Kahama. I mean pia atatua wakati anaelekea Geita kwa ajili ya Idi Pili, sehemu mojawapo ya show ambayo ameiandaa, and this is how it is. Geita Katoro shule ya msingi, nitakuwepo hapo na nitahakikisha kwamba kila jambo ambalo nimelipanga basi linafanikiwa as long as Mungu ataendelea kutupa uhai kama ambavyo sasa hivi tuko nao, au sio? Nitakuwa na nyie maeneo hayo ya shule ya msingi ya Geita Katoro, lakini pia itakuwepo sehemu moja inayofahamika kama Kahama Masumbwe, nayo hii pia ni shule ya msingi, na nitafika hapo kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba ninatoa mkono wangu wa Idi kwa wale ambao watafanikiwa kufika, and I promise I will be there on time. Lakini pia asiwezi kuishia hapo, nitaenda mpaka Kahama Kakola shule ya msingi, yani nitafika mpaka shule ya msingi ya Kahama Kakola, maeneo pekee ambayo pia ninategemea kuhakikisha kwamba natoa mkono wangu wa Idi kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini kikubwa zaidi kwa mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinifuatilia na kunisupport kwa kazi ambazo nimekuwa nikizifanya. Lakini pia kama itoshi, nitafika mpaka eneo moja maarufu zaidi kama Kahama uwanja wa Taifa, na hapa ndipo sehemu ambapo nitahakikisha kwamba kila nilichokipanga ninakitimiza on time. Na kama wewe bado hujajiandaa kufika hapa, make sure unajiandaa haraka iwezekanavyo, kwa sababu it is very soon tutakuwa eneo la tukio na tutahakikisha kwamba tunatimiza kila kitu ambacho tumekipanga. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo Nasibu Abduli ameanza kabisa kwa kuintroduce maeneo ambayo anategemea kuhakikisha kwamba anafika tena on time. Na kama itoshi pia ni kwamba aliendelea kuandika pia baadhi ya ujumbe mwingine ambao mimi naomba nikusogezee pia na wenyewe ili ujue ni namna gani ambavyo atatua, nini atakifanya na ni kwa muda gani pia, na at the end ujiandae we mtu wangu ambao unapatikana Kahama kwa ajili ya kufika eneo hilo na kujipatia kila ambacho amekiandaa kwa ajili yako. Kwa kutumia msafara wa magari, tukiachana na huo msafara wa kwanza ambao ni wa helicopter, Magari yataweka vituo vifuatavyo kwa ajili ya kutoa mkono wa Idi. Kituo cha kwanza kitafahamika kama Shinyanga mjini. Eneo hilo magari yatapita na tutahakikisha kwamba tunatoa zawadi yetu yeyote ile ambayo tutakuwa tumejaliwa kwa ajili yenu. Lakini tukiachana na eneo hilo la Shinyanga mjini, lakini pia tutasimama eneo mojawapo linalofahamika kama Shinyanga stendi kuu. Shinyanga stendi kubwa ya mabasi yaendayo mikoani na stendi kubwa ambayo imekuwa ikitumia zaidi magari madogo madogo kwa ajili ya safari zake za ndani mahali hapo. So tutafika eneo hilo na tutahakikisha pia tunagawa zawadi zetu kwa wale ambao watakuwa wamejitokeza na tutatimiza kile ambacho tumekiahidi. Lakini kama itoshi pia, kuelekea Kahama tutasimama eneo moja inafahamika kama Tinde, na mara baada ya kutoka hapo tutaenda mpaka Isaka, eneo maarufu zaidi kama Kakongwa. Pia tutasimama hapo kuhakikisha kwamba tunatimiza kile ambacho tumekipanga. Eneo linalofahamika kama Phantom tutasimama, eneo linalofahamika kama stendi kuu ya Kahama, pia stendi ya magari na stendi ya mabasi tutasimama pia. Lakini hatuwezi tukasahau kusimama eneo la stendi ndogo ambayo inafahamika kama Kahama. Hapo pia tutasimama. Eneo la soko la wakulima pia tutakuwa maeneo hayo. Eneo maarufu zaidi kama CDT, hilo ni eneo ambalo hakika mimi binafsi siwezi nikalipita na nitasimama pia hapo. Lakini eneo lingine linalofahamika kama Bijampora nitasimama pia eneo hilo. Hayo yote ni kuthamini kile ambacho mmekuwa mkikitoa kwa ajili yangu kama Chibu Dangote. Na naomba niwataarifu tu kitu kimoja. Vyote ambavyo mnaviona vimedhaminiwa na wadhamini ambao wamejitoa kwa ajili yenu wa Tanzania, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananisupport mimi Diamond Platnumz. So wadhamini wetu namba moja watakuwa ni 4plan underscore, wadhamini wetu watakuwa ni GSM and wengine watakuwa ni Peps underscore TZ, wengine watakuwa ni Precision Air TZ. Tutakuwa nao Official Belay, tutakuwa nao Danube Home, tutakuwa na media zetu za Wasafi TV, bila kusahau pia Wasafi FM. By the way, hivyo ndivyo ambavyo Nasibu Abduli alimaarufu kama Chibu Dangote ameandika kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram, lakini pia ndivyo ambavyo tangazo linaonesha, tangazo ambalo linamuonesha akiwa anajiandaa rasmi kabisa kuelekea Geita na kuelekea Kahama, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba anatimiza azma ya kuhakikisha kwamba show ya miaka 10 ya Chibu kusimama kwenye game inatimia. Na hivyo ndivyo ambavyo Chibu Dangote maarufu kama Diamond Platnumz ameamua yeye kufanya. Kwa hapa Afrika nadhani tukianza kuhesabu wasanii ni wachache sana ambao wameshafanya matukio makubwa kama haya. By the way, mimi ninao watatu tu. Nina Cassper Nyovest kutokea South Africa, lakini naye pia Davido kutokea Nigeria, pamoja na Wizkid kutokea pia hapo hapo nchini, yani nchini Nigeria. Hebu niambie kwa upande wako, unategemea hili tukio litaandika historia ya namna gani kwa mwaka 2019, lakini pia kama sehemu ya historia ya A Boy from Tandale ya Diamond kwa muda wa miaka 10 ya kihistoria, yanajiitaga One Mic One Army. Yani ndivyo ambavyo ataamua kufanya pale Kahama mnamo siku ya Ijumamosi mnamo mwezi huu wa 6 na mwaka huu 2019. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi itakuwa inaendelea, na naomba nikuache kwa namna kama hiyo. By the way, kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HB TV, mimi naitwa HB Has Billion na nina kazi moja tu ya kufanya, kuhakikisha kwamba hakuna update ambayo inakupita Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. So make sure kwamba una tune in hapa 24/7 na hakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, kwa sababu habari zote ambazo zitaendelea Kahama na Shinyanga, HB Media Team tutahakikisha kwamba hakuna inayokupita, and that is how we do. By the way, ninaomba nikuache right now, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya information nyingine kwa undani zaidi. Has Billion, I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.